إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى، ألكم الذكر وله الأنثى، تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس، ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunaendelea na tafsiri hii ya sura An-Najm, na juma lililopita tulisimamia katika aya nambari 25, na leo bismillahi taala tuondokea katika aya nambari 26. Naam, katika aya iliyopita Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akielezea habari ya kwamba mwanadamu hawezi kupata kila kile anachokitamani. Am lil insani ma tamanna, hivyo kweli mwanadamu aweza kupata kila anachokitamani? Jambo hilo likaonekana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala dunia ni yake na akhira ni yake. Naam, leo katika aya ambayo tunaanzia nayo itakuwa inahusisha zaidi masala ya aqida. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala aya nambari 26 katika sura An-Najm, wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha wa yarda. Wa kam min malakin, na wako malaika wangapi fi samawati, mbinguni, imana ni wengi sana wako. Wa kam min malakin, na wako malaika wangapi fi samawati, mbinguni. Kwa hivyo hii hutakiwi ujibu kwamba wako idadi fulani, lakini unatakiwa ufahamu kwamba hao malaika wangapi, kwamba idadi yao ni nyingi na kwamba wako vipi. Na ni moja katika nguzo ya imani ni kuamini malaika. Wa kam min malakin fi samawati, na wako malaika wangapi mbinguni. La tughni shafa'atuhum shay'a, la tughni, hautafaa shafa'atuhum, uombezi wao malaika hao siku ya kiyama, shay'an, chochote. La tughni shafa'atuhum, hautaweza kufaa shafa'atuhum, uombezi wao, yani hawataweza kuombea shay'an, chochote, hautaweza kufaa uombezi wao shay'an, hata kidogo, yani illa, isipokuwa min ba'di an ya'dhana Allah, isipokuwa baada ya Allah kutoa idhini. Illa, isipokuwa min ba'di, yani baada nini? An ya'dhana Allah, yani Allah kutoa idhini, liman yasha, kwa amtakaye, kwamba haya aombewe huyo, wayarda, na vile vile Allah kumridhia huyo anaombewa ni nani? Illa, isipokuwa min ba'di an ya'dhana Allah, baada ya Allah kutoa idhini, an ya'dhana Allah, kutoa ruksa, liman yasha, kwa amtakaye, kwamba huyu haya muombeeni, wayardha, na kumridhia kwamba Allah radhi kwamba huyu naam nimeridhika huyu aombewe. Wa kam min malakin fi samawati, na wako malaika wangapi mbinguni? Kama tulivyosema kwamba aya hii itakuwa inataallaq na masala ya aqida, na hususan aqida ya ahlus sunna wal jamaa. Vipi salafu salih waliweza kuamini malaika, na sisi inawezekana tuamini malaika kivipi? Kwa hiyo hatuna budi katika aya kama hii tu stand, kwa maana tusimame ili tufundishane, tuelekezane aqida ya ahlus sunna kuhusu habari ya malaika. Na jambo jingine kubwa zaidi, aqida ya ahlus sunna wal jamaa kuhusu masala ya ash-shafaa yaum al-qiyama, uombezi siku ya kiyama utakuwaje? Ama hili suala la malaika, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameanzia aya hii kama auliza, lakini sio kama kwamba utatakiwa ujibu, lakini hii inakupa ile changamoto, uwe na ile hali ya kutaka kujua kwani wako wangapi na vipi, wana shughuli gani, wana kazi gani malaika hao, na nini hadhi yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hili la kwanza tutazama malaika hawa ambao waliozungumziwa hapa, wa kam min malakin fis samawati, na wako malaika wangapi mbinguni? Itabidi tutazame ahlul ilm wamepita vipi katika masala ya aqida kuhusu malaika wako vipi na vipi tutakiwa tuamini. Ndugu zangu Islam, ni moja katika kawaida ya ahlul ilm linapozungumzwa jambo lolote ambalo linakuja hasatan katika masala ya aqida, basi ahlul ilm huwa wanachukua nafasi kutaka kulielezea, kutoa tawdhihi na wakaleta albayani, ubainifu mkubwa kabisa, ili jambo hili liweze kurakiz katika moyo wako kwamba hii ni aqida ahlus sunna wal jamaa katika masala ya imani ya kwa malaika. Tutaangalia al-aqidatu alwasatiyya ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, na ndio maana ikawa hizi vitabu vya aqida viko vingi ili kukupa wewe ile changamoto ya kufahamu aqida ya sunna wal jamaa. Kuna watu bilasifu shadidi, mtu ana nembo ya ahlus sunna wal jamaa, lakini ukimuuliza akida yake haijui kabisa. Kwa hivyo tunabidi tukae kidogo tutazame ili tuweze kukumbushana masala haya ya aqida ahlus sunna wal jamaa katika masala ya mambo ya malaika. Naam, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika kitabu chake mashuhur ambacho ni Aqidatu al-Wasatiyya ameeleza masala kwamba ahlus sunna wal jamaa wao wanaamini imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kuamini malaika zake wa malaikatu. Sasa hawa malaika je, waaminiwaje? Mpaka uambie kwamba wewe huyu kweli amini malaika. Je, unaaminije? Sasa hii ndio dhana ya darasa letu ambalo nataka tulifahamishe kwa kifupi, alafu tuendelee na aya yetu. Katika sharhi yake Fadilati Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah akisherehesha maneno ya al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Aqidatul Wasatiyya kuhusu kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa wao wanaamini malaika, kwa maana wanamwamini Allah wa malaikati, ambao ni moja katika nguzo sita za nini, nguzo za imani. Akasema ya kwamba nafikiri kitabu ninachokitumia ni kitabu ambacho ndani yake imekusanya sherhe kama nne za Ahlul Ilm. Kuna sherhe ya Al-Allama Muhammad Khalil Hawasi, Al-Allama Muhammad Salih Uthaymeen na vile vile Al-Allama Salih bin Fawzan Al-Fawzan, bi maana sherhe ya masheikh watatu zimekusanywa pamoja zikawekwa katika kitabu kimoja ambacho kinaitwa Sharh Aqidatul Wasatiyya. Ni mashuhuri kitabu kama hivi katika maduka ambayo yanapatikaniwa. Kwa hiyo Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema kwamba fal malaika alim ghaibi, kwamba malaika ni viumbe ambao walikuwa wasioonekana, wamefichikana. Na hii ni kitu kikubwa kabisa kwamba uamini kwamba malaika ni viumbe ambavyo havionekani. Hiyo tu moja yatosha kwamba mtu kufahamu akida yake, aamini kwamba malaika ni viumbe ambavyo havionekani. Haya, akija mtu akikwambia bwana, mimi nimemwona malaika, unamwambia muongo. Akida Ahlus-Sunna wal Jamaa kwamba malaika ni viumbe ambavyo ghaibi, havionekani kabisa. Kuna gazeti moja sijui kama liko mpaka leo, linaitwa Kisiwa, wakaandika katika front page kwamba ameonekana malaika. Kuna mtu alikuwa anachukua movie kwa Al-Kaaba, akamuona malaika akachukua. Hata ile gazeti nalikiana, unaona mbona hivi nyinyi mna matatizo? Malaika ni viumbe visivyoonekana, na hii ndio akida Ahlus-Sunna wal Jamaa. Akasema Sheikh Uthaymeen ya kwamba khalaqahumullahu azza wa jalla min nurin, Allah amewaumba kutokana na nuru.
Na hali hii yaodhihirisha zaidi katika hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha ambayo imetoa maelezo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwamba Allah amewaumba malaika min nur, khalaqa Allahu almalaika min nur, na Allah amewaumba majini min nari as-samum, kutokana na moto ambao kama vile moto unatumika kuchomea mabati, vyuma, welding. Na wanadamu kama inavyofahamika wameumbwa kutokana na nini. Na akasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, malaika Allah waja'alahum ta'i'ina lahu mutadhallilin lahu, amewafanya kwamba ni viumbe vilivyokuwa wao ni wenye kufanya taa tu na wenye dhalili kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayafaluna ma yu'marun walikulli minhum, na kila mmoja katika hao malaika wadhaifun khassahu Allah biha, yani kila mmoja katika malaika Allah amempa nyadhifa maalum, amempa madaraka, yani cheo, mipaka maalum, mgawanyo kwamba huyu ana kazi hii na huyu ana kazi hii na yule ana kazi ile. Hivi ndivyo ambavyo imani ya Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba kila malaika amepewa kazi yake. Akasema wanalam min wadhaifihim, na miongoni mwa malaika ambao wamepewa nafasi zao maalum na kazi zao, awalan Jibril, huyu ni muwakkal bilwahi. Jibril yeye ni malaika special, kazi yake ni kuwaletea wahi nani? Ar-rusul, mitume. Hiyo ndio kazi ya Jibril. Thania akasema Sheikh Uthaymeen, Israfil huyu ni muwakkal binafkhi as-sur, yani kupuliza baragumu, wanufikha fi sur, siku ambayo baragumu litapulizwa. Sasa nani mpulizaji? Ni malaika anaitwa Israfil. Na mwingine thalithan ni Mikail, wa huwa yeye kazi yake ni muwakkal, amewakilisha bilqatr wanabati. Alqatri bimaana almatar, yani mvua. Kazi yake huyu ni kuhusu masala mvua na mambo ya mimea na mambo mengineyo. Kwa haya yote yakawa ni moja katika kazi za malaika. Na wengine anasema Sheikh Uthaymeen ni malaika ambao kazi yao ni kufisha roho, yani kuwafisha watu. Hawa ni malakul maut, wukila biqabdi arwah bani adam au wa kullu dhi ruh, wamewakilishwa ili kukabidhi, kwa maana kuchukua roho za wanadamu au kila kiumbe ambacho kimetoa roho, basi malaika huyu malakul maut kazi yake hiyo. Akasema kwamba malakul maut wa awanu, na wasaidizi wake, na wala yusamma Israil li'annahu lam yathbut an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu ismuhu Israil. Malakul maut haitwi, yani hana jina kwamba anaitwa Israil. Kwa nini? Kwa sababu haikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam malaika huyu yeye anaitwa Israil. Na ukitaka jina lake kama malakul maut kama lilivyotajwa katika Sajda aya nambari 11, kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, waambie watakufisheni malaika wa mauti ambaye atawakilishwa kwenu kuja kuchukua roho. Kwa hiyo hakuna malaika anaitwa Israil. Israeli bwana akachukua roho yake jana. Israeli anatembea tembea bado katika mitaa hii, jana pale, jana pale. Israeli ni nani? Na ahlul ilm wengi wamezama deep wakasema kwamba hii neno Israel chimbuko lake ni neno la Kiisraeliati, limekuja likapachikwa kwamba malaika mwenye kutoa roho aitwa Israel, lakini hakuna katika list malaika jina lake Israel, bali yuko malakul maut. Wa minhum, na miongoni mwao malaika wako wale ambao sayahuna fil ardhi, wanaogelea katika ardhi, yaltamisuna hilaq dhikr, wanatafuta hizi vikao kama hivi tulivyokaa sasa katika halaka, watu wamekaa kwa ajili ya kumtaja Allah, kwa ajili ya durusu, kwa ajili alimuhimu. Vikao kama hivi kuna malaika kazi yao wanafanya patrol, wanavitafuta, na kama vile ambavyo zilivyoelezewa faida za vikao kama hivi, malaika huwa wanatandaza mbawa zao na kunakuwa na asakina, utulivu na rehma. Naam, malaika wengine vile vile anasema wakadhalika hunaka malaikatun yaktubuna amalu linsan wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin. Na kuna malaika wengine ambao amewataja Sheikh, wa minhum aidan malaikatu yataaqabuna ala bani adam fi al-layli wan-nahar lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri llah. Ni wale malaika ambao muaqibatu wanaopishana zamu. Mwanadamu ana malaika ambao wao wanamlinda mwanadamu huyu, moja, yani wengine wanakaa mbele, wengine wanakaa nyuma.
Sasa wanapishana sasa kwa zamu, bwana, shift yako imeisha, wanakuja malaika wengine wanakuuliza. Lakini hii yahfadhunahu min amri llah, mpaka Allah awape amri malaika wale kwamba mhifadhini huyu asifikwe na madhara ya aina yote. Hao wengine na kazi zao hiyo. Wa minhum, na kuna malaika wengine ni malaika tu ambao wao ruka wasujada lillahi fi samaa, wao kazi yao ni wako ambao ni kurukuu, na wako wengine ambao walikuwa wamesujudu katika hali ambayo wametanda. Na Sheikh Uthaymeen akatoa dalili hapa katika hadithi ambayo amesahihisha Al-Albani katika Sahih Jami, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba atat samaa, yani mbingu imekuwa katika ile hali ambayo ya kutoa sauti, kama mfano vile tuchukulie ala sabili mithal, umepakia kitu kizito labda katika gari lako, au tuseme gari ya mizigo, haya mafuso, si matanga, manini manini manini, maskani ya madibosha gani, yanapopakia mzigo mkubwa kabisa katika hali imeshiba, kwa hivyo ile gari utaona inatoa sauti, unajua kwamba la gari imelodi kweli kweli kabisa. Kwa mbingu nazo zinatoa sauti ya kwamba imebeba, yani imesheheni kabisa kabisa. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wa haqqu laha an ta'khudh, yani kwamba mbingu ina haki ya kufanya hivyo. Kwa nini? Ma min mawdi'in arba'in asabi'a minha, hakuna eneo ambalo la vidole vinne, arba asabi', labda useme uweke hivi kimoja cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, hakuna eneo hilo illa isipokuwa wafihi malak, ni kwamba yuko malaika ambayo qaimun lillah, amesimama kwa ajili ya Allah, na wengine raki'u na wengine sajidu, kuonyesha kwamba kuna malaika wao kazi yao hiyo tu basi, kwa ni wengi hawana idadi. Akasema vile vile Sheikh Uthaymeen katika kazi nyingine za malaika, wa minhum, na miongoni mwao ni malaikatun muwakkaluna bil janna wa muwakkaluna bin nar, fakhazinu an-nar ismuhu Malik, wale ambao hawa kazi yao akhira huko ni walinzi wa motoni, ambao malaika walinzi wa motoni ismuhu, jina lake Malik. Na hii akastadili na aya nambari 77 sura Zukhruf, yamliku liyaqbid alayka rabbuk. Na aya inasema aya hii aliyotoa shekhe akusudia kwamba kuna malaika ambaye yeye katika ule ulinzi wa moto, kuna watu watakuja watamuomba, basi tuombee kwa Mola wako ili atupunguzie takhfifu tutoke motoni. Kwa malaika huyu ataambia hapana, innakum makithuna, watamuita ya Malik liyaqdi alaina rabbuka. Ya Malik, man huyu? Ni khazin nar, ni malaika ambaye kazi yake ni ulinzi katika moto huo. Almuhim, Sheikh anasema annahu yajibu alaina an nu'mina bil malaika, inatupasa sisi tuamini malaika. Kwa hiyo idadi hii na nyingine ambazo hazikuwa zimeelezwa yadhihirisha kwamba malaika ni wengi. Kwa hiyo kwa mujibu wa aya, sasa tunakuja katika aya. Aya inasema hivi, wa kam min malakin fi samawati, na wako malaika wangapi mbinguni? Wa kam min malakin fi sama, wako malaika wangapi mbinguni? Sasa wewe jaribu kueleza, yani kutafakari maelezo niliotoa anifan, yani punde hivi. Malaika wako hawa, wako hawa, wako hawa, wako hawa. Sasa wote hao hawawezi kufanya chochote katika masala ya kuombea. Ndio maana katika tafsiri ya Ibn Kathir rahimahullah akaeleza kwamba fa idha kana hadha fi haqqi almalaika almuqarrabin, ikiwa hali ya malaika ambao wao wana ukuruba karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa hali hii, hali gani? Hali hii ambayo wao haitoweza kufaa uombezi wao. Fa kaifa tarjuna ayuha aljahilun, basi namna gani nyinyi aljahiluna wajinga mwataraji shafaatan hadhihi alasnam wal andad, kwa masanamu haya mnayoabudia ati ya kuombeni. Ikiwa malaika idadi yao hiyo tuliiona na kazi zao wako mbinguni, hawataweza kuombea siku ya kiyama. Haya, mtu alokufa akazikwa kaburini akaoza akawa mchanga wa kwenda, unamtarajia kwamba ati mtu huyu atakuja kuombea ikiwa malaika? Ndio maana Allah akasema wakam min malakin fi samawati, na wako malaika wangapi mbinguni ambao hawatoweza maombezi yao kunufaisha chochote. Usiniambie tena Abdul Qadir Jailani, hii watu wa kukohoa.
Wakubali kwamba nafsi zao kwamba Abdul Qadir Jailani atawaokoa. Ndio maana katika dhikri zao la ilaha illa Allah Abdul Qadir shaylillah, Abdul Qadir adrikni, adrikni, yani adrikni, niombee, nisaidie, bachao kwa Kihindi, bachao, help me. Kwa hiyo ikiwa malaika hawana uwezo wa kuombea, Abdul Qadir jamani ataweza kuombea? Wa kam min malakin, basi wako malaika wangapi fi samawati, mbinguni, la tughni shafaatuhum, ni kwamba hautafaa uombezi wao shay'an, chochote. Usinabiwe tena Sharifu Musa Bagamoyo hapa. Wa kam min malakin, na wako malaika wangapi fi samawati, mbinguni, la tughni shafaatuhum shay'a, ni kwamba hautafaa, la tughni, hautafaa shafaatuhum, uombezi wao shay'an, chochote, illa, isipokuwa min ba'di an ya'zana Allah, baada ya Allah kutoa idhini tena basi liman yasha, kwa amtakaye, tena basi wayarda, na kumridhia. Almuhim, hapa ndipo ambapo mahali shahid kuhusu topiki hii ya masala ya shafaa, na hii itabidi vile vile tukae kidogo tutazame somo hili kwa urefu kabisa mpaka pale ambapo tutaweza kufika mwisho wake. Naam, kwa nini tunasema tuzungumzie habari ya shafaa? Kwa sababu kuna baadhi ya mapote firqatu dhalla wanapinga suala la shafaa kwamba hakuna maombezi, na maombezi hayo hususan wamesema kwamba hakuna maombezi kwa wale ambao ni kibaru dhunub, yani watu waliotenda madhambi makubwa. Mapote haya mawili Al-Mu'tazila na Al-Khawarij, na wao wamegusa zaidi kwamba maombezi ambayo yatafanyika wale watu ambao watastahiki kuingia motoni basi wataombewa hawa. Wao wanasema hapana. Na kuna watu ambao watakuwa washaingia motoni wataombewa na watatoka motoni, wanasema hapana. Kwa hivyo akida ya Kikhawarij wakiwemo ya Ibadhia na wengineo na Mu'tazila, wao wapinga suala la shafaa kwa mtindo huo. Kwa hiyo wewe mwenye akida Ahlus-Sunna wal Jamaa lazima uelewe hili na lazima ufahamu hii akida ya shafaa Ahlus-Sunna wal Jamaa wanaielewa vipi, ili usije ukaja ukayumbishwa siku yoyote ukamkuta mtu akakwambia nyie mnasema kuna maombezi. Maombezi gani? Mtu kafanya madhambi kaingia motoni hapo aombee. Sasa unayumba, lakini kweli, lakini kweli, lakini kweli. Kwa nini? Kwa sababu huna msingi wa akida yako, hujui chochote. Kwa maana inabidi tugote kidogo hapa ili tuone namna gani tutafaidika na somo hili la akida, na tutaangalia katika kitabu kingine cha akida ambacho kimetoa maelezo mazuri zaidi, Aqidatu Tahawiyya. Ni vyote vya akida hii. Kwa ni vizuri Waislamu wawe na ile hali ambayo wana general knowledge ya akida ya Kiislamu ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kitabu gani, kitabu gani, kitabu gani, kitabu gani, kitabu gani, kitabu gani, anajua kwamba hii jambo hili limeelezewa katika kitabu gani cha akida, kina maelezo na maelezo. Kwa hiyo akida tuliwasatia yeye hajagusa sana, lakini katika akida Tahawiyya ambayo hii ni ya al-Imam Abu Jafar al-Tahawi. Huyu amezaliwa katika yani qarya, vijiji min qura viko katika sehemu ya juu ya Masri. Tukisema sehemu ya juu ya Masri, yani wale wanaosoma geography ni Upper Nile, yani kule sehemu ambayo tena mwisho mwisho ambapo mto Nile unamwaga maji yake. Kwa hivyo alizaliwa huko. Kwa hiyo akida yake ikaitwa Aqida Tahawiyya, lakini anaitwa ni Imam Abu Jafar al-Tahawi, na hicho kijiji kinaitwa Taha. Naam, kitabu hiki walillahi alhamdu biduni fakhr, pasipo na kujifaharisha. Tulishakisoma hapa katika msikiti huu na tulisoma hiki katika sharhe ya al-Allama al-Muhaddith Sheikh Muhammad Nasir al-Albani rahimahullah. Kulikuwa kuna kitabu kidogo kama hivi tu ambayo al-Albani alikisherehesha. Sasa hiki nilichokuwa nacho mimi hapa, hii inaitwa Jami'u ash-Shuruh, yani ndani yake mna sharhe za wanazuoni wangapi? Kuna sharhe ya al-Imam Ibn Abi al-Izz al-Hanafi. Huyu ndo alisherehesha Aqida Tahawiyya kwa kirefu zaidi kuliko wengine wote wanakuja wanasherehesha, lakini sherehe hii ya huyu al-Imam Ibn al-Izz al-Hanafi yeye ndiyo alikuwa amesherehesha vizuri kabisa, na ndani yake wamekusanya baadhi maulama al-Allama Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahimahullah, al-Allama Muhammad Nasir bin Albani rahimahullah, na al-Allama Saleh bin Fawzan al-Fawzan hafidhahullah. Kwa hiyo sherehe zote wamezikusanya pamoja na zimekuwa katika mlolongo huo. Kwa hiyo tutaangalia ni nini hasa kinachojiri katika imani hii ya Ahlus Sunna kuhusu mambo ya uombezi. Ameandika al-Imam Abu Jafar al-Tahawi katika kitabu chake cha Al-Aqida al-Tahawiyya, Anasema washafaatu allati dakharaha lahum haqqun kama ruya fil akhbar, na maombezi ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa. Dakhara kwa maana kitu kilichokuwa chatumika baadaye, kama mtu anaweka gunia lake ili atumie mwezi mzima za mchele. Sasa kwa maombezi haya Bwana Mtume amepewa kesho akhira. Kwa hivyo inaelezewa hapa, ndio sherehe sasa hiyo ameandika katika, tutaitumia sana sherehe ya nani, Al-Allama Saleh Al Sheikh katika maelezo yetu haya. Yeye amejaribu kwanza kuelezea nini maana ya shafaa kilugha na kisheria, nini maana yake. Amesema ya kwamba ash-shafaatu fi lugha ni min ash-shafa wa huwa zawj dhid al-fard. Akusudia ni kilugha ni shafa. Shafa ni nambari yoyote ambayo inagawika kwa mbili, 2, 4, 6, 8 kuendelea. Na ndio maana Allah akasema wal fajr wa layali wash-shaf'i. Witri ni odd number ambayo haigawiki kwa mbili. Shaf'i ni namba ambayo inagawika kwa mbili. Hii kilugha. Na anasema wa hakikatu shafaatu fi lugha hiya as-su'al, ni maombi. Su'alu shafi' lilmashfu' lahu fi hajatin ma, ni pale ambapo shafi' yani muombaji, muombezi anamuombea fulani. Kwa hiyo yatumika kwa maana ni as-suali, maombi ambayo maombi haya yahusisha kwamba mtu ascend anamuombea mtu mwingine. Akaielezea ikaja kwa maana farajaat fi lugha ila maana as-sual wa dua, maombi na dua. Na faman qala li ahadin ishfa li inda fulan, yeyote ambaye atasema kumwambia mwenzie bwana niombee, ishfa li inda fulan, niombee. Kwa hiyo ndio maana ya shafaa. Na hata katika Sahih Bukhari kuna hadithi moja ambayo inaelezea hii tafsiri hii. Bwana Mtume sallam yeye akawa ni muombezi. Kuna kisa cha sahaba mmoja anaitwa Mughith. Mughith alikuwa amezama kimapenzi na mwanamke mmoja anaitwa Buraira. Ukirudi katika Fathul Bari ya sharh, anasherehesha kwamba huyu Mughith alimpenda huyu msichana kiasi ambacho ikawa anapita katika turuqul Madina, chochoro za Madina, yabki, alia, anamlilia nani? Mapenzi haya hana sahaba wala nani. Ndio kuna mwimbaji mmoja wa Kiarabu anasema hal raa alhubbu sukara, huoni kama mapenzi inaenda azimu, sukara, unalewa kabisa. Kwa hivyo Mughith akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana, mambo yamekuwa magumu sasa, nakuomba basi mwendee wewe ili anikubalie nimuoe. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kwa Buraira akamwelezea yote yale kuhusu hivi na hivi, mwenzio halali haogi hani na nini na nini. Mwanamke Buraira akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ta'muruni, unaniamrisha kwamba niolewe na Mughith? Bwana Mtume akasema la, ana mimi ashfa, mimi ni nani? Ashfa, mimi ninaombea tu. Unaona tamko la kwamba ile uombezi ni kwamba mtu anakuwa ni kama ni middleman baina huyu na huyu. Kwa hiyo anachukua nafasi ya kwamba anakwenda ili kuza, akamwambia kwamba mimi ma ana, yani mimi si mwingine isipokuwa ana ashfa, yani ninamuombea tu Buraira. Basi Mughith Buraira akasema la hajata li, maana yake ni kwamba simtaki. Basi bwana Mtume akarudi, bwana jamaa amegoma, hataki, hakutaki. Kwa hiyo hii ina maana kilugha ni panapotakikana ile hali ya kwamba mmoja aombea kwa mwingine. Kwa hiyo hii ndio maana ya shafaa. Ama inapokuja katika al-istilah, yani maombezi, yani katika lugha ya kisheria, anasema ni ash-shafa'atu ismun 'amun likulli du'a linabii sallallahu alayhi wasallam yawm al-qiyama li ummati. Yani hili ni jina ambalo limekuja ku generalize ni yale maombi ya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umati wake siku ya kiyama. Hiyo ndio inaitwa shafaa kisheria sasa. Na kwa maana hiyo basi yaonesha kwamba suala la shafaa ni la maombezi ni suala la kiakhera.
na sio suala la duniani. Tunaposema kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa akida yao kuhusu uombezi, ina maana kwamba kuhusu kesho akhira itakuwa kuna hiki na hiki katika uombezi wake, na hili ndio tukalipa umuhimu ili watu waweze kujenga akida katika nafsi zao kwamba je, Mtume sallam ataombeaje siku ya Kiyama? Na kuna watu wanakataa maombezi, akina Mu'tazila na Khawarij kama tulivyoona. Naam, akaeleza maelezo mengine, anasema ash-shafa'atu fi ahkamiha qisman, maombezi katika vigawanyo vyake yako aina mbili, shafaatu fi dunya wa shafaatu fi al-akhirah. Walladhi aradahu Tahawi huna ash-shafa'atu fi al-akhirah, ni kwamba maombezi aliyokusudia hapa al-Imam Abu Jafar al-Tahawi ni maombezi ya kesho akhira, na hiyo ndiyo mahali shahid tunapotaka watu wastafidi katika masala haya. Akaendelea kuelezea masala mengine, anasema anna shafaat allati linabii sallallahu alayhi wasallam bima jaa fi al-akhbar yawm al-qiyama anwa, kwamba maombezi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya kiyama kama zilivyokuja katika habari hadithi, basi kuna aina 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 aina. Mu'tazila na al-Khawarij kuna baadhi ya maombezi wanasema hapana, na hilo ndio lengo kwamba wewe uelewe kwamba nini akida yako kuhusu uombezi kesho siku ya kiyama, yani Ahlus Sunna wal Jamaa wana msemo gani. Ama maombezi ya kwanza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya kiyama yanaitwa ash-shafa'atul ghudma, ni maombezi makubwa ya watu wote. Hii mashuhuri hadithi ambayo watu watasimama yaumul kiyama katika uwanja na kila mmoja atatokwa na majasho kwa mujibu wa vile amali zake zilivyo. Wengine atafika hapa, wengine hapa, wengine hapa. Sasa itakuwa jua lipo hapa na muda ushakwenda, watu wataanza, itakwenda mpaka basi ndeni kwa Adam. Adam ataendewa ile aombee, anasema nendeni kwa Nuhu. Nuhu nendeni, itakuja mpaka mwisho, itaonekana kwamba hakuna wa kuweza kuombea mahala hapa isipokuwa ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma yatuna ila nabii sallallahu alaihi wasallam fayaqul ana laha, ana laha. Kwa maana hii ndiyo nafasi yangu na hii ndiyo nafasi yangu. Kwa hivyo hii inaitwa shafaatul udma. Hii ni aina ya kwanza ya uombezi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa faida anasema fahadhihi shafaatul udma جاءت فيها عدة أحاديث وعليها التفسير في قوله تعالى عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا، وكما جاء في دعاء المجيب للأذان اللهم رب هذه دعوة تامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Mpaka hapa innaka la tukhlifu al-mi'ad, hii haikuthibiti. Naam, kisha uombezi aina nyingine, aina pili sasa hiyo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni shafaatuhu fi ahli al-kaba'ir, kuwaombea Mtume sallallahu alayhi wasallam watu ambao walikuwa wenye mijidhambi mikubwa. Wa hadhihi kad jaa biha ad-dalil al-khas fi qawlihi shafaati li ahli al-kaba'ir min ummati, yani kuna riwaya imekuja bwana Mtume anasema shafaati li ahli al-kaba'ir li ummati, kwamba maombezi yangu kwa watu wenye madhambi makubwa kwa umati wangu. Kwa huu ni aina moja, yani aina nyingine ambayo itakuwa ni ya maombezi. Na akasema shekhe, وقد سأل أبو هريرة النبي صلى الله عليه وسلم فقال له يا رسول الله من أسعد الناس بشفاعتك يوم القيامة؟ فقال أسعد الناس بشفاعة يوم القيامة من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه. Yule ambaye atakuwa amesema la ilaha illallah hali ya kwamba katika ikhlas. Aina nyingine anasema shekhe, afwan, anaichambua zaidi hawa ahlul kabair, kumbe wako anwa, kuna mapote. Sasa maombezi yao yako kwa staili ifuatayo. An-naul awwal ni qaumun ahlu kaba'ir rajahat sayiatuhum ala hasanatihim, ni wale watu ambao wametenda madhambi, mizani ilipokuja kapakapimwa, rajahat sayiatuhum, bimaana madhambi yao yaka mazito na sababu zao zikawa ni nyepesi. Kwa bila shaka hawa itakuwa ni watu ambao wa kuingizwa motoni. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam atasimama fayashfa'u fihi fi alla yadkhulu an-nar, wasiingie motoni. Ambapo hii ndio wanaipinga al-Khawarij al-Ibadiyya na Mu'tazila. Wanasema mtu madamu kafanya madhambi, mizani imekuwa kubwa, huyo ni motoni, hakuna tena swala kuombewa. Aina ya pili ambayo ya watu wenye madhambi makubwa wataombewa fi aqwamin, wale watu ambao dakhalu an-nara, wameshaingia motoni, fayashfa'u fihim an yakhruju minha, atawaombea kwamba watu hao an yakhruju minha, watolewe katika moto huo, basi watatolewa kutokana na uombezi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Khawarij na Mu'tazila hapa wanasema sisi bwana hapo hatukubali, yaani mtu aingie motoni, aya zote zinasema khalidina fiha abada, khalidina fiha abada, halafu ati Mtume aje kuombea. Sisi bwana huwezi Qur'an ukalinganisha na hadithi bwana. Naona rai zao hizo na fikra zao.
Sasa mtu kama mbumbumbu mzungu wa redi, lakini kweli ndio mmeshakusikia mashehe kibada kusema mtu akiingia motoni atoki, khalidina fiha abada, khalidina fiha abada. Kwa hivyo haiwezi kusimama tena hadithi. Na aina nyingine ya uombezi watu wa madhambi makubwa ni shafaatuhu, Bwana Mtume sallam ataombea fi an yadkhula aqwamu aljanna bighairi hisab wala adhab, kwamba wataingia watu katika pepo pasipo na hisabu na wala hawataadhibiwa. Na hii nafikiri katika riwaya ile ambayo mashuhur ya nani huyu Okasha, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi kwa Sunan Abi Daudi, lama salla ala Abi Salam alisema, naam, afwan, sio hii. Kuna riwaya ambayo mashuhur ni ambayo watakuja watu siku ya kiyama na watu hao wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na katika wataona idadi yao ni 70,000 bila ghairi hisabu, pasipo na hisabu yoyote. Kwa hiyo akasimama Bwana Okasha akasema, ya Rasulullah, tad'u Allah an yaj'alni minhu, ya Rasulullah, niombee na mimi kwa Allah anijalie ni katika miongoni mwa hao watu ambao watakuwa ni 70,000 wataingia peponi pasipokuwa na hisabu. Qal, akasema Bwana Mtume, anta minhum, wewe miongoni mwao. Akasimama mtu mwingine akamwambia, na mimi Rasulullah, akamwambia kad sabaka ka Okasha, ameshakutangulia Okasha, kaa chini. Kwa hiyo wako watu wataingia peponi pasipo na hisabu, Allah atawaombea, yani Bwana Mtume atawaombea. Na wengine ni kuwaombea fi rafi darajati ba'd ahli aljanna, yani kuna watu wataingia katika daraja fulani, Rasulullah atakuja kuwaombea wainuliwe daraja katika zile pepo, wawe katika hali kama hiyo. Naam. Wengine ni shafaatuhu sallallahu alaihi wasallam fi aqwamin tasawat hasanatuhum wa sayiatuhum wa saru ala al-a'raf, ni kuna watu madhambi yao na thawabu zao zitakuwa sawa, na kwa hiyo hawa watakwenda katika sehemu moja ya muinuko al-A'raf, ndio maana ikaitwa surat al-A'raf. Allah anasema katika sura al-A'raf nambari 46, wa 'ala al-a'raf rijalun ya'rifuna kullan bisimahum, na katika sehemu ya juu ya muinuko kutakuwa kuna watu ambao wakiangalia motoni wanawaona watu wa motoni na wanajua majina yao. Kwa hiyo hali hii watu hawa watabakia pale, lakini Mtume sallam atakwenda atawaombea ili waingize wapi? Peponi. Kwa nini? Madhambi yao na madhambi na thawabu zao zimekwenda draw, yani zimekuwa sambamba, hazikuwa kwa mmoja ni imezidi wengine. Huu ni uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Mwingine ni shafaatuhu li ahli aljanna an yadkhulu aljanna, kwamba uombezi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wa peponi sio shapata vibali, lakini hawataruhusiwa kuingia peponi, watabakia mpaka Bwana Mtume sallam awaombee kwa Allah, ya Rabbi waingize peponi hawa, ndipo hapo watapoingizwa peponi katika hali kama hiyo. Na uombezi mwingine shafaatuhu sallallahu alaihi wasallam li Abi Talib ammihi fi an yukhaffifa Allahu anhu anil adab, katika hadithi iliyokuwa mashuhur, na ataombewa lakini adhabu yake itakuwa ni katika nyayo zake tu, yani sehemu ambayo ya kuvalia viatu mguu ile basi. Kwa maana hii tunapozungumza uombezi, basi unahusisha kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi atakavyoombea siku ya kiyama katika aina hizo mbalimbali kama tulivyotaja. Naam. Lakini pamoja na hivyo tunapata faida ya kwamba ash-shafa'atu yawm al-qiyama laysat khassatan bin-nabii sallallahu alayhi wasallam wala lil-anbiya, bal tashfa'u al-malaika wa yashfa'u al-mu'minuna bidarajatihim, al-ulama wash-shuhada was-salihuna yashfa'un. Imethibiti katika hadithi ya kwamba kumbe watakuweko na wengine wataombea, lakini uombezi huo tofauti na ule uombezi ambao tuliuelezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi iliyokuja katika sahihi kwamba kama thabata fi sahihi anna Allah azza wa jalla yaqulu yawm al-qiyama شفعت الملائكة وشفع النبيون، شفعت الملائكة وشفع النبيون وشفع المؤمنون ولم يبق إلا رحمة أرحم الراحمين فيأمر الله بأقوام في النار لم يعملوا إلى آخر الحديث. بمعنى kwamba uombezi utatokea ashuhada, mashahidi nao wataombea, watu wema wataombea, malaika wataombea. Sasa uombezi huu isiye kafahamika kama ni uombezi ule wa mwanzo wa nguvu kabisa katika daraja zile za uombezi wa Bwana Mtume. Wataombea lakini katika hali ambayo kama mfano watu wema wao watawaombea watu wao wa karibu, jamaa zake. Shahidi atawaombea watu wake wa karibu. Kwa maana ni uombezi lakini utakuwa si mkubwa. Ndio maana uombezi ule wa Bwana Mtume ukaitwa ash-shafa'atul uzma, yani huo ndio kubwa kabisa kabisa. Kisha tunapata faida vile vile, ash-shafa'atu la tanfa'u inda Allah mutlaqan kama qala subhanahu wa ta'ala. Ama uombezi hautokuwa kiholela kiasi hicho. Kwa vipi? Basi Mtume sallam ataombea tu, hapana.
Kuna baadhi ya mambo lazima yapite kwanza ndipo uombezi utuke. Mfano, anasema shekhe kwamba masharti ya uombezi ni mawili, illa biwujudi shartain. Ash-shart al-awwal ay biidhni llahi lishafi an yashfa, Allah atoe kibali cha ule muombeaji ili aombee. Haya, ombea. Hii sharti la kwanza. La pili, ash-shartu thani ridha arrahman anil mashfu'i lahu, ni Allah awe amemridhia yule anayeombewa ni nani. Na hapa ndipo ambalo mahali shahid, wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allah liman yasha wa yarda. Kwa maana topic yenyewe sasa ndio iko hapa. Kumbe uombezi kuna sharti mbili. Kwanza, Allah ampe ruhusa yule mwenye kuombea, haya muombee. Na yule anaombewa lazima Allah awe amekuwa na radhi naye kwamba huyu anastahiki kuombewa. Na kwa maana hii basi yaonesha kwamba liusuli shafaa wa kubuliha ni idhnullah, ni idhini ya Allah na aridha, na vile vile Allah aweze kuwa radhi kabisa kabisa. Aya hizi, yani maelezo haya yakatolewa maelezo marefu, lakini katika masala ya kuridhia za Allah ni pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ambayo tuliisoma sasa hivi, na aya nyingine inasema wala yashfauna illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun, na aya nyingine ambayo tuliisoma katika darasa letu hili ambalo tunaloendelea nalo. Almuhimu, mlango huu ni mpana kabisa, mashehe wamejaribu kuelezea kwa upana, lakini tunajaribu tu kumalizia ya kwamba uombezi huu, naam, tumalizie tu nukta moja, al-asbabu allati biha yuhasil almar'u almuslim ash-shafa'a. Je, kuna sababu zipi ambazo mtu zitampelekea kesho apate ile chance ya kuombewa? Haitakuwa kiolela kiasi hicho kwamba huyu muombee na yule muombee na yule muombee. Kumbe kuna vigezo maalum na kuna asbab mpaka uombewe. Sasa sikiliza sababu. Anasema Sheikh Saleh al-Sheikh kwamba kuna sababu mbili muhimu ambazo ukitaka kuombewa kesho akhira, sikiliza vizuri hapo, jaribu kuzitekeleza. Ya kwanza, wa huwa a'zamu al-asbab wa arjaha wa huwa at-tauhid wal-ikhlas ad-din wal-amal lillah. Ni sababu ya kwanza ni kwamba mtu awe na tauhidi na ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akiwa na hali hii, basi naam, anaweza akapata ile nafasi ya kuombewa siku ya kiyama. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na ikhlas. Na ushahidi mkubwa ni ile hadithi ambayo tulisoma pale nyuma, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa, ya Rasulullah, man as'adu an-nas bi shafa'atika yawm al-qiyama, ni watu gani ambao watafaidika na maombezi yako siku ya kiyama, yani watapewa ile first priority, ni akina nani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hivi ya kwamba watu hao ni wale ambao, yani as'adu an-nas bi shafa'ati yawm al-qiyama man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi, kwamba yule ambaye alisema la ilaha illallah hali ya kwamba kwa ikhlas ndani ya moyo wake, huyu mimi ndio wa mwanzo kutaka kumwombea huyu. Kwa hiyo sababu ya kuombewa, ili uombewe basi uwe na ikhlas, na kama huna ikhlas ina maana unatupwa nje katika vigezo, kwa sababu humo katika nafasi hiyo. Na sababu ya pili ili uombewe, asababu thani ni mutabi'atu almuadhdhin, ni kumfuatisha muadhini kama vile anavyosema, na kisha baada ya adhana useme ile dua ambayo mashuhur kama riwaya ilivyokuja, man sami'a an-nidaa faqala mithla ma yaqulu almuadhdhin thumma qala allahumma rabb hadhihi da'wati, mpaka mwisho wa swala hii, yani dua hiyo. Bwana Mtume sallam anasema illa halat lahu shafaati yawm alqiyama, yani mwenye kusoma dua hii baada ya adhana haimalizi ile yote dua ile, kwa maana amemaliza, isipokuwa mtu huyu itamhalalikia maombezi yangu siku ya kiyama. Hizi ni sababu mbili za kupata maombezi siku ya kiyama. Na tunamalizia na nafikiri ndio mwisho kabisa. Kwa hiyo kwa maana hiyo, ukitoa hizi ndugu yangu Muislamu, usiye ukataraji maombezi kwamba mtume atatuombea. Kwa nini unasoma maulidi mfungo 6? Mtume mzuri, Allahumma salala, atatuombea bwana maulidi. Hii si sababu, maulidi si sababu kupata uombezi wa mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuwa hakujui kabisa. Naam, naam, taban tunarudi katika aya yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa kam min malakin fi samawati, na wako malaika wangapi mbinguni, la tughni shafa'atuhum, hautafaa, la tughni, hautafaa shafa'atuhum, ombezi wao, shay'an, chochote, illa, isipokuwa min ba'd, baada ya nini? An ya'zana Allah, yani Allah kutoa idhini, Liman yasha, kwa amtakaye, wayardha, na kumridhia huyo ambaye alikuwa aombewa. Kwa hiyo kama tulivyoona kwa ufupi tu aqida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa katika masala ya maombezi. Naam, aya inafuatia mbele, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, anawageukia sasa washirikina. Ibn Kathir anasema yaqulu ta'ala munkar ala almushrikin, anawakemea na kuwakataza washirikina na kuwagombesha. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirah la yusammuna al malaikata tasmiyata al untha. Na innal ladhina, hakika wale ambao la yu'minuna bil akhirah, wasioiamini akhira, la yusammuna, wanawaita al malaika malaika, tasmiyata al untha, majina ya kike, kwa maana wanawapa sifa ya kike. La yusammuna al malaika, wanawaita malaika tasmiyata, yani wanawaita katika wito ule ambao al-untha, kwamba malaika ni wanawake. Anasema Ibn Kathir ya kwamba wajalahum laha annaha banatullahi ta'ala. Baya zaidi ni kwamba wao washirikina hawa walikuwa wapa wanawake, yani malaika kwamba wana sifa za kike. Sasa wakajalia kwamba hawa ndio watoto wa Allah, banatullah, watoto wa kike wa Allah. Na nafikiri utaungana nami katika aya ambayo tumesoma katika darasa lililopita. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema alakumudhakaru walahu, yani hivyo nyinyi mna watoto wa kiume, walahu, na yeye Allah al-untha, maana watoto wa kike. Wepi kwamba malaika wao washirikina wamewafanya kwamba ni banatullah, ni watoto wa kike wa Allah. Kwa hiyo wamewapa sifa kwamba malaika hawa ni wanawake. Kwa hivyo usemaji huu kwamba malaika wana sifa ya kike, malaika ni wanawake, ni usemaji wa watu wasioamini akhira. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema innal ladhina la yu'minuna bil akhirah, ama hakika wale wasioamini akhira, la yusammuna al malaika, wanawaita malaika tasmiyat al untha, yani majina ya kike, bi maana wanawapa malaika sifa kwamba ni malaika ni viumbe wanawake. Hii ni imani potofu kabisa ambayo Muislam anatakikana mara moja aiache, mara moja aiache. Kuna baadhi ya watu wanaamini hivyo kwamba malaika wana maumbile ya kike. Muislam anaamini hivyo, na ndio maana utasikia baadhi ya wasanii nakupenda malaika, nakupenda malaika, nashindwa na mali sina, ningelikuoa malaika. Huyu ni msanii, hii ni literature adab. Amshabihisha malaika mwanamke fulani uzuri wake kati kama malaika. Unaona kazi? Kwa hivyo hii ndio imani iliyojaa watu kwamba bwana mzuri kama malaika, umemwona yule binti? Mashaallah. Amini mtu hivyo kwamba uzuri wa wanawake watu walikuwa nao ndio kama malaika. Hii imani ya watu wasioamini akhira. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirah, hakika wale wasioamini akhira wana tabia ya kuwaita malaika majina kike, la yusammuna al malaika tasmiyata al untha. Naam, hapa pana maelezo marefu kidogo, tutaanza aya hii inshallah juma lijalo katika tafsiri hiyo inshallah. Naam, kabla ya tangazo, kama kuna swali lolote falyatafaddal mashkura. Naam, kuna swali lolote kulia katikati kuhusu malaika Jibril alipokuja katika hali ile na akawa amekaa mbele ya Mtume sallam kama ilivyokuja katika riwaya. Ama kwa hakika nafikiri faida ambayo tunaipata ni kwamba malaika katika uhalisia wake, tunasema uhalisia wake nakusudia vile umbile lake kama alivyo, basi sisi hatuwezi kuwaona. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba anaweza ikaja kiumbe katika sura nyingine tofauti, na mfano kama hivyo akaja kama sura ya binadamu, lakini bado hatujaambiwa kwamba tumemuona nani malaika. Kwa malaika ana sifa hiyo kwamba hawaonekani, na nafikiri kuonekana kwa malaika ni pale ambapo tu mtu atapokuwa ameshaingia katika anga za akhera. Mfano ukirudi katika sura gani inasema, inamalizia fabasaruka al-yawma hadid fakashafna anka ghita'ak fabasaruka al-yawma hadid, yani inapokuja sakratul maut inafunguliwa pazia ghita'ak, Fabasaruka al-yawma hadid, yani pale sasa ndio unaona kile kitu chote kijinsia kilivyo. Kwa malaika unamuona hata huyu malaika sasa, lakini umeshaingia wapi? Akhira. Kwa maana hapa duniani hawezi ukamuona malaika, bali aweza akaja malaika katika sura ya kibinadamu, lakini bado hujaambiwa kwamba wewe umemuona nani? Malaika. Mfano ukisoma katika kisa cha Bibi Maryam mashuhur kwamba Jibril alipokwenda kwa Maryam fatamathala laha basharan sawia, akaji kwamba ni kiumbe kama yeye. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo pekee ambaye alimuona malaika katika uhai huu wa dunia, pale ambapo tulisoma hapo katika sura hii inasemaje, walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidrati muntaha. Ina maana alimuona mara nyingine huko juu mbinguni, lakini mara mwanzo alimuona wapi? Pale thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna. Alimuona katika riwaya tumezisoma katika ule uhalisia wa malaika, mbawa zile zimeenea kote fil ufuq, katika horizon kote. Kwa hivyo ili uone basi iwe upate special case kama ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahu alam, Allah ndio mjuzi zaidi inshallah. Naam, swala jingine. Naam, huku tushamaliza, labda huku kidogo. Kama hakuna labda. Naam Sheikh. Naam, aha. Yaani nakusudia kwa maana wewe yeye atakuwa nje ya eneo la msikiti. Aha. Ama kwa hakika madamu amenuia kuja msikitini basi haturuhusika kukaa mpaka aswali tahiyatu masjid. Amenuia kuja msikitini hata kama itakuwa yuko nje. Na hii mimi nasema kwa sababu ni kwamba kuna maeneo unapokwenda uruhusiwi kuswali tahiyatul masjid kwa sababu si msikiti, musalla. Katika swala ya Eid ukienda wewe unakaa tu. Kwa nini? Kwa sababu ni musalla. Lakini wewe unatoka sema na zangu msikitini, lakini msikiti umejaa. Kwa hiyo inabidi kabla ya kukaa uswali, hata kama usema niko nje mbona. Allahu alam. Mimi rai yangu hiyo kwamba usikae mpaka uswali kutokana na ile nia kwamba wewe umekuja msikitini na bado katika compound ya msikiti. Allahu alam, Allah ndiye mjuzi zaidi inshallah. Naam, swala lake la kwanza haraka haraka tunajibu. Je, kuhusu tumesema ili upate shafaa kuna sababu mbili. Ya kwanza ni at-tauhid, una ikhlas. Na ndio maana Mtume sallam alipoulizwa ni kwamba ni nani ambaye alikuwa ni mwenye ile as'ad. Bwana Mtume akasema ni kwamba as'adu an-nas shafaati yawm al-qiyama man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi. Sasa je, tunaona hapa kwamba Bwana Mtume sallam katika shafaa yake atamuombea nani? Ami yake nani? Talib. Na atapata fursa ya kuweza tu kwamba moto wake utakuwa muunguza katika sehemu za miguu. Sasa hili ningependa kumjibu ndugu yangu ya kwanza ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya mambo ya hususia. Tusema hususia ni kwamba hasatan linabii sallallahu alaihi wasallam, na mtu mwingine yote anakuwa hawezi kupata chance kama ile. Kwa hivyo hii itakuwa ni nafasi tu ambayo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hasatan hasa kwa Rasulullah kumwombea nani? Ami yake. Mwingine tena hatakuwa na fursa ya kumwombea mtu ambaye alikuwa hakuwa na imani yoyote katika moyo wake. Allahu alam, Allah ndio mjuzi zaidi. Kisha kuhusu masala adhana, nauliza je, adhana zimekuwa nyingi, huku inaanza au kule inamaliza, sasa vipi, ipi ambayo ilikuwa ni nini? Tulipokuwa tukizungumza hapa katika darasa la alfajiri, tulizungumza katika kitabu cha Riyadh, afwan, Bulughul Maram, babu al-adhan. Nafikiri Sheikh Uthaymeen aligusia vitu kama hivi katika maelezo yake. Akasema, nakumbuka kwa maana adhana ni wito, Kwa hiyo wito utazingatiwa ni ule wito ambao unakuja kwamba sasa saa 10 kasorobo ni wito, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa unasikia adhana, kwa inabidi na wewe unasema Allahu akbar, Allahu akbar mpaka mwisho. Lakini ukishamaliza unasoma dua. Alafu kuna mwingine naye adhana nyingine, Allahu akbar, Allahu akbar, na ule vile vile utakuwa ni nini? Ni wito. Kwa madamu wasikia, basi inabidi na wewe unamfuatisha yule, unamfuatisha. Almuhim kwamba man sami'a nida, man sami'a almu'adhdhin falyaqul mithla ma yaqulu almu'adhdhin. Kwa maana ukimsikia muadhini akimaliza soma dua, yule kule anaendelea. Almuhim itakuwa wewe umo katika ile hali ya uendelevu. Lakini ikiwa sasa adhana imeshatoka nje ya nyakati zake, inakuwa kwa maana tukasema ile ya mwanzo ulioiwahi, lakini sasa tena baadaye kuna adhana, wewe ushafika msikitini, ushasali rakaa mbili za sunna kablia, ndio kuna msikiti mwingine unatoa adhana.
Kwa itabidi hii tena utaisamehe. Kwa sababu nini? Kwa sababu adhana tayari muda ushaingia na kashasomwa na ishasoma dua. Hii tena inakuja wakati late time, yani muda tena ushaenda. Kwa maana hiyo utajitahidi tu kwamba kufuatiliza zile ambazo nahisi kwamba hapa hii nitaifuata, iko karibu yangu na naisikia na nishamaliza hii dua, mengine zisikuchanganye tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna adhana nyingine unaweza ukaenda Kariakoo na kurudi haijaisha. Niambie. Muadhini anaadhini na si kama sahaba alikuwa anaadhini hivyo. Yaani imekuwa adhana kama imekuwa adhabu, yaani mtu Allah. Jamani, mbona tunaadhibiana hivi katika dini? Sasa haifai kwamba wewe unaifuata adhana ya bid'a. Fuata adhana ya kisahaba, Allahu akbar, kama anapiga Imamu Ali hapa. Adhana ya Imamu Ali, hii ni adhana ambayo Wahindi wanasema tike. Ile ile ya masahaba. Hii ndio unaifuata. Nyingine zile za kina Abdul Basit tunaziachia wenyewe. Naam. Kuna tangazo hapa ambalo lahusishwa kuhusu kitabu cha darsa ya siku ya Jumatatu. Kitabu kinaitwa Fadlul Islam. Barakallahu fik. Labda si nani alioleta tangazo. Ningependa tu kwamba ningekuwa na ukamilifu, kwa sababu ukisema Fadlul Islam katunga nani? Aqulu hadha wa astaghfirullah li wa lakum.